Tuirudishe pahali Mwai Kibaki alituachia. Tunataka turudishe free primary education. Mnakubaliana sisi? Mahospitali hakuna dawa, turekebishe hospitali, si ndio?
Hujambo mpendwa mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Jumapili, habari ambazo nazipokea ni ya kuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejipanga kufika eneo la Bondo. Kumbuka hapo awali, kutokea hapo awali Rigathi Gachagua amekuwa anajipanga kuenda kuweza tu kufariji na familia ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, lakini haya yote yamekuwa yanakuwa sabotage na serikali na wale wandani wa Raila Odinga. Baadhi yao walikuwa na sabotage safari ya Rigathi Gachagua kufika na kuweza kuifariji familia ya aliyekuwa waziri mkuu. Na leo nikiweza tu kupekua katika mitandaoni, nimeona ya kuwa Rigathi Gachagua anajipanga na wafuasi wake kuweza kufika sehemu ya Bondo kule katika kaburi ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga ili kuweza kuifariji familia. Basi sijui iwapo Rigathi Gachagua atakuwa anafika sehemu ile, wale wandani wa Raila Amolo Odinga kama Gladys Wanga ambao hawakuwa wanapendelea Rigathi Gachagua kuweza kufika sehemu ile watakuwa wanachukulia kivipi? Kwa sababu sioni shaka lolote la Rigathi Gachagua kuweza kufika sehemu la Bondo au kuweza kuifariji familia ya Raila Amolo Odinga. Sioni shaka lolote, lakini wandani wa Raila Odinga wako na tatizo, na hata mwanae Raila Odinga, Raila Junior, aliweza kuzungumza hapo awali akiweza kusema ya kuwa kila mtu anakaribishwa kuweza kuifariji familia ya mzee Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anaweza tu kufika sehemu ile, lakini mbona Gladys Wanga na wale wandani hawataki Rigathi Gachagua kuweza kuingia eneo hilo? Jambo la kwanza ni ya kuwa iwapo Rigathi Gachagua atakuwa anaingia sehemu ya Nyanza, sehemu ya Bondo kuweza kuifariji jamii, basi atakuwa anakuja na troop na hawajui reception itakuwa kivipi. Unajua anaweza ingia pale apate good reception, na hiyo ndio hofu ambao wandani ambao hawataki Rigathi Gachagua kuweza kufika eneo hilo wako na shaka nalo. Na iwapo Rigathi Gachagua leo atakuwa anatua katika sehemu ya Nyanza, tutaweza kuitazama itakuwa kivipi. Kwa hivyo wacha tuweze kuipata baadhi ya semi ya viongozi kutoka katika chama cha ODM wakiweza kutoa usemi ya kuwa Rigathi Gachagua asithubutu na asijaribu kukanyaga sehemu la Bondo kuweza kuifariji familia ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga. Tuweze kupata usemi kisha tuweze kujadili iwapo Rigathi atakuwa anafika sehemu ile itakuwa kivipi. Tuweze tukupata baadhi tu ya usemi ya viongozi hawa, na sijui wana tatizo lipi la kuweza kumkataza Rigathi Gachagua kuweza kufika sehemu ile. Wacha tuweze kuipata tu baadhi ya semi za viongozi wanaokuwa na tatizo la Rigathi Gachagua kuweza kutua sehemu la Bondo kuweza kuifariji familia ya Raila Amolo Odinga. Iwapo tu ndakuwa napata baadhi ya hizo semi, basi ndakuwa na kuchezea hapa. Ndio baadhi ya semi hizo.
Governor Gladys Wanga and the colleagues, members of parliament. I want to say that as ODM members in this region, we want to urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM.
Yesterday, between Gachagua, Kahiga, and some of their ilk that came up with the deliberations to have that statement made as it was.
The owner of this dog, and permit me for using that word, is Rigathi Gachagua himself. So we must place this filth at the doorsteps of Honorable Rigathi Gachagua. You will recall that Honorable Rigathi Gachagua, during the time that he was deputy president, made it his sole purpose to pursue Raila Odinga, saying that he would encircle State House and make sure that Raila
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, mi sina upande ambao nauegemea, lakini nafikiri hii kutoka kwa sehemu ya baadhi ya wafuasi wa wandani wa Raila Amolo Odinga inaonekana kama utoto, sababu mnaanza kusema ya kuwa huyu hatumtaki aje, sababu alikosea hii, alikosea hii. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, sioni tatizo lolote ya kuweza kumzuia Rigathi Gachagua kuweza kufika sehemu ya Nyanza kule, sehemu ya Bondo ili kuweza kuifariji familia. Nafikiri hii ni siasa tu ambao wanajaribu kuileta kwa masuala ambazo hazihitaji siasa mingi. Wakumbuka mwanaye Raila Amolo Odinga, nilipenda aliposema ya kuwa kila mtu anakaribishwa kuweza kuifariji familia ya mzee Raila Amolo Odinga, sababu mzee Raila Amolo Odinga ni mzee ambaye amekuwa kiongozi wa taifa na amekuwa kiongozi wa kila mtu, hata wale maadui wake ni kiongozi, na anafikiri ya kuwa iwapo watu kama Gladys Wanga wangekuwa werevu zaidi, wangesema tunamkaribisha aje aweze kuifariji familia iwapo anataka, lakini kuweza kumzuia inapatia Rigathi Gachagua nguvu fulani ambazo si halali ya kuweza kumpatia. Kwa hivyo waweze kumwalau aweze kuingia na kuifariji. Mpendwa mtazamaji, sijui unafikiria vipi kuhusiana na swala lote la Rigathi Gachagua kuweza kufika sehemu ya Bondo, na iwapo Rigathi Gachagua atakuwa anafika sehemu ile, sijui taswira yako ni ipi ambao unaweza kuitazama iwapo atakuwa anafika sehemu ile. Sisi yetu ni kuweza kuitupia jicho swala lote na kuweza kudadisi tu kuweza kuona kitakacho kuwa kinaendelea, kisha baadaye tutakuwa tunarudi katika meza hii ili tuweze kujadiliana yatakayokuwa yametokea, mpendwa mtazamaji. Na kumbuka, iwapo haujaweza kubonyeza kile kidude cha subscription na kuomba kwa moyo wa dhati sana uweze kubonyeza kile kidude ili tuweze kukua kama familia, na iwapo tutakuwa tunatoa video mpya, basi utakuwa unaarifiwa kwa muda mwafaka ili uweze kupata kutazama video yetu na kuweza kujua yatakayokuwa yanajiri na uweze kuelewa kwa uzuri, kwa sababu tutakuwa tunafanya uchambuzi tu wa masuala kadhaa. Kwa hivyo leo chukua sekunde yako moja au mbili uweze kubonyeza kile kidude. Hadi wakati mwingine.